Ndugu waandishi wa habari, mimi ninaitwa Henry Dafa Shekifu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Kama mnavyoelewa, katika utaratibu wa chama chetu, mwenyekiti wa chama ndiye mzungumzaji mkuu wa chama katika ngazi alipo. Mimi ni ngazi ya mkoa, kwa hiyo ninazungumza kwa niaba ya mkoa. Ndugu zangu waandishi, katika siku mbili tatu zilizopita yametokea matukio ambayo sisi kama mkoa tumeamua tuyatolee kauli. Matukio haya kama mkoa wa Tanga mnavyouelewa, ni mkoa tulivu, ni mkoa ambao unatawalika, ni mkoa ambao kwa kweli sisi hatuna vurugu. Tunapenda amani na watu wetu wana amani. Kwa hiyo matukio ya hizi siku mbili tatu yaliyopita yalionyesha dalili za kutufikisha watu kutoelewa ukweli na pili kuweza kufarakiana. Sasa kama mkoa tumeona ni vizuri tukazungumza na ninyi ili muweke msimamo wa mkoa. Kama nilivyosema, siku mbili tatu zilizopita kulikuwa na majibishano mengi, kila mmoja anatoa hotuba anavyoona kuhusu kauli za ndugu yetu Ndugai ambaye ni spika wa bunge letu. Ni ukweli jambo hili limepotosha na limewapa watu mawazo mengi. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Tanga, kama vile tunavyoeleweka kwa tabia zetu, ni watu ambao hawana vurugu, ni watu shwari na mkoa wetu ni shwari. Tumeona ni vizuri tukatoa tamko, tunalionaje jambo hili? Pengine niseme la faraja sana ni pale ambapo baada ya kuonekana mazungumzo yanakwenda kwenye mitandao, huyu ndugu yetu Ndugai ameamua kuzungumza na waandishi wa habari na kutoa kauli ya msimamo wake katika yale ambayo ameyazungumza, na hatimaye akafikia kuomba radhi. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ni tabia yetu kikatiba, ukisoma katiba yetu inaonyesha wazi kiongozi au matukio ambayo yanaweza kukikumba chama, hasa katika kurekebishana, sisi hatuyachukui kama ni kushindwa, lakini tunayachukua kama ni mafunzo na hatua ya kujipa nguvu. Katiba ya chama chetu katika utangulizi na katika huo wajibu wa wanachama, mwanachama kwa tabia za chama chetu, mwanachama lazima kuwa tayari kukosoa na kukosolewa ili kuweza kuwa na msimamo sahihi wa siasa katika CCM. Ndugu Ndugai, sisi alichokifanya kwetu ni kule kukiri kwamba amefanya kosa, kwenda kwa umma na kuzungumza wazi nje ya maadili ya chama chetu, na amemwomba radhi rais wetu. Sasa rais wetu ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama mkoa tunasema alilolifanya ndugu Ndugai ni jambo la kikanuni zetu na kisera zetu, kusema na kuomba msamaha na kujikosoa na kukosolewa. Sisi kwa tendo hili tukasema ni vizuri tutoe kauli kama mkoa, tunasema amefanya vizuri. Jambo ni baya lililofanya, Lakini kule kujikosoa na kuomba msamaha, sisi kama chama tunasema amefanya jambo jema. Ndugu zangu, sisi kama mkoa tungependa sana kuwa na amani, na ndani ya chama kuna utulivu wa kutosha katika mkoa wetu, na tungependa tuendelee na utulivu huo. Kwa hiyo sisi hatuungi mkono kauli alizozisema Ndugai, lakini tunaunga mkono hekima yake ya kufikiria kwamba kafanya makosa, na kwa kufanya makosa hayo ameomba radhi ili nchi iwe pamoja. Mimi namfahamu Ndugai, ananiita kaka. Mimi naamini amekiri katika nafsi yake, sijazungumza naye, lakini katika kuomba radhi, kitu kinachotakiwa ni kuomba radhi katika nafsi ya kweli. Maana mtu anaweza akaomba tu, lakini ukimsoma yule bwana, mimi ninavyomuelewa ni Mkatoliki. Wakatoliki unaweza ukamwangalia katika sura yake katika kuomba toba, unaamini huyu mtu anaomba toba ya kweli. Sasa kwa sababu ni Mkatoliki, mimi naamini ameomba toba ya kweli, na kama ni toba ya kweli, na sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunaishi katika maadili hayo ya kuishi kwa kusameheana, kwa kusaidiana pale tunapoona mwenzetu anapotoka. Kwa hiyo kwa niaba ya mkoa wa Tanga niseme katiba yetu inaturuhusu kukosolewa, kujikosoa, ndio unapata nguvu za kuweza kusimama na kusema. Kwa hiyo mimi niseme kubwa nililowaitia ni hilo kwamba mkoa wa Tanga sisi tunajua kwamba ndugu yetu Ndugai kazungumza maneno ambayo yangetugawa kama taifa. Kwa hiyo nawaomba Wanatanga wote kukubali kwamba sisi mkoa wa Tanga ni watu wa amani, ni mkoa uliotulia kichama, kama mnavyoelewa mafanikio makubwa ya kichama kilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo ili kutunza mafanikio hayo, tumeona tutoe kauli ya kwamba sisi hatukubaliani na haya aliyoyafanya ndugu Ndugai, lakini tunamshukuru sana na amefanya busara sana kuomba radhi kwa yale ambayo aliyozungumza. Chama kina taratibu zake. Kama liko jambo ambalo halieleweki, viko vikao, vikao vile ndio vinavyoamua. Sasa kwa yeye mwenyewe kuomba radhi, mimi nafikiri ni tabia nzuri. Yako mengi ambayo yamefanyika huko nyuma kwenye chama ambayo hayakuwa na sura nzuri, na wote sio kwamba tunamfanyia yeye huyo, hapana. Nilitokea tatizo la ndugu zetu huko nyuma kunong'ona kumsema rais, walikwenda wenyewe kumwomba rais, na sisi kwenye halmashauri kuu ya taifa tukasema tunakubaliana na wewe rais, kwa sababu ni utaratibu wetu wa kujikosoa na kukosolewa unapofanya makosa. Na nchi imetulia, hakuna vurugu, na sisi tunachokisema ni amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, nimewaita kwa ajili ya hilo na kusisitiza kwamba sisi katika chama tunachohitaji ni kujikosoa na kujikosoa kwa uaminifu. Mimi naamini sisi hatutazungumza kwa jazba. Tanga hatuna jazba, tunazungumza kwa hekima, tunazungumza kwa kupima na tunaamini. Na ni mimi niseme kama mkoa, kwa niaba ya mkoa, tunamwomba mwenyekiti wetu wa chama ambaye ndiye rais wa nchi hii, basi ayapokee, na nina imani kwa tabia zake na alivyo na ndivyo kulia katika chama, atasamehe katika nafsi yake, na mimi ninaamini mambo yatakwenda vizuri. Tanga ni imara, na sisi tunasema kazi iendelee.